Bingwa wa dunia wa mbio za dunia za barabarani Daniel Simiyu amechaguliwa kuwa mmoja wa wanariadha watatu watakaowania taji ya mwaka huu ya Fair Play ya shirikisho la riadha duniani. Shirikisho la riadha duniani leo lilitangaza orodha ya mwisho ya wanariadha watakaowania tuzo hiyo. Mshindi wa tuzo ya mwaka huu atafichuliwa katika tovuti ya shirikisho la riadha duniani siku chache kabla ya kongamano litakaloandaliwa mjini Monaco tarehe 11 mwezi ujao.
Simiyu alichaguliwa kuwania tuzo hiyo kutokana na tendo lake la utu katika mashindano ya mbio za barabarani duniani jijini Riga, Latvia. Tendo lake liliwiana na malengo ya Fair Play wakati alipompigia saluti Sawe wakati alipompita na kunyakua nishani ya dhahabu. Wanariadha wengine kwenye orodha hiyo ni mwanariadha wa mbio za mita 10,000 Letesenbet Gidey wa Ethiopia na Jessica Wana Jude wa Uingereza. Wakati huo huo, bingwa wa mbio za mashindano ya mbio za marathoni za Iten Samuel Nibei ananuia kuhifadhi taji yake aliyoshinda mwaka jana na anatarajia ukinzani mkali. Makala ya pili ya mbio hizo yataandaliwa tarehe 12 mwezi huu mjini Iten, Elgeyo Marakwet. Mbio hizo zitashirikisha mbio za kilomita 42, mbio za kilomita 21 na mbio za kilomita 5. Kabla ya mbio za kilomita 42 za Jumapili, kutakuwa na zoezi la upandaji miti mjini Iten. Mada ya mashindano ya mwaka huu ni kuendeleza shughuli za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kulingana na wito wa serikali ya kitaifa na kukabiliana na changamoto zinazosababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Nora Mwangi, Darubini Jioni.